Ni siku nyingine tena tunaendelea na uchambuzi wa vita ya Israel na Irani. Sasa mifumo ya ulinzi wa anga ya Irani ilikuwa ikifanya kazi. Walikuwa wamebaki na wajibu mmoja tu, kujibu mashambulizi dhidi ya jeshi la Israel. Irani katika mashambulizi yake ilikuwa na malengo makuu mawili. Ya kwanza ilikuwa malengo ya kijeshi ambayo yalihusisha kushambulia kambi za kijeshi za Israel ikiwemo pamoja na zile military installations ama sehemu ambazo ni military sites. Lakini pia namba mbili ilikuwa inahusisha malengo ya kimkakati ya kiraia ikiwemo pamoja na kushambulia maeneo ya bandari, kuzalisha umeme, kusupply maji. Kama kiashiria cha kuwa vita imeanza rasmi, Irani ilirusha makombora takriban 100 ya aina tofauti.
Iran launches its promised revenge. Israel struck by waves of attacks.
Haikuishia hapo, ilirusha pia drones takriban 200. Katika hii siku ya kwanza, makombora yaliyorushwa na Irani yalikuwa yamelenga maeneo ya kimkakati ya jeshi la Israel, ikiwemo jeshi la wanaanga la Nevatim lilikuwa targeted, na pale ndipo ambapo vifaa muhimu vya kijeshi ikiwemo ndege aina ya F-35 zinapotunzwa. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel ilidungua baadhi ya makombora, lakini mengi yaliweza kupenya na kuweza kusababisha madhara katika ardhi ya Israel. Kituo cha utafiti cha jeshi la Israel kiliweza kushambuliwa. Hospitali ya jeshi la Israel.
Iran launched a fresh wave of missile strikes on Israel overnight, including a direct hit on the largest hospital in southern Israel.
Hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza katika historia ya Israeli, Israeli inapata mashambulizi makali toka kuundwa kwake mwaka 1948. Hamna mtu aliyotarajia kuwa Irani ingeweza kuwa imeadvance katika kiwango cha makombora imara ambayo yangeweza kupenyeza katika mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel katika kiwango kile ambacho dunia nzima iliweza kushuhudia. Siku ya pili, Irani ilirusha makombora takribani 50 ikilenga maeneo ya kijeshi. Iliweza kushambulia pia ofisi mbalimbali muhimu na nyeti ikiwemo makao makuu ya jeshi la Israeli.
How, I know they don't want you to show it, but how bad?